Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 33 lipate majibu ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa changamoto mbalimbali zinazosababishwa migogoro ya matumizi ya ardhi ikiwemo hiyo ya wakulima na wafugaji. Serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha migogoro ya matumizi ya ardhi katika mkoa wa Morogoro hususan wilaya ya Kilombero inatatuliwa. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi na kumilikisha ardhi kupitia mradi wa kuwezesha umilikishaji wa ardhi, yaani LTSP, ambapo jumla ya vijiji 58 viliandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi na haki miliki za kimila 156,000 zilisajiliwa. Kati ya vijiji hivyo 58, vijiji 32 viko katika halmashauri ya Mlimba, ambapo jumla ya hati miliki za kimila 41,797 zimesajiliwa na 30,699 vimechukuliwa na wananchi. Nasisitiza serikali ya halmashauri kuhakikisha zinasimamia mipango ya matumizi ya ardhi iliyoandaliwa ili kupunguza uwezekano wa kuibuka au kuendelea kwa migogoro baina ya watumiaji wa ardhi. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa na serikali ni kudhibiti na kuimarisha mbinu za utatuzi wa migogoro kwa kutoa elimu kupitia mikutano ya wananchi, hususa kuhusu mipango ya matumizi ya ardhi iliyowekwa kwa pamoja, kutungwa kwa kanuni za usimamizi wa matumizi ya ardhi na kuhimiza matumizi ya ardhi yenye tija. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta zitaendelea kudhibiti na kushughulikia migogoro na kuitafutia ufumbuzi iliyopo ili kuimarisha ustawi wa jamii baina ya wakulima na wafugaji.
Mheshimiwa Kunambi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya ya Mlimba ina vijiji 62 na katika mpango wa Land Tenure Support Program vijiji 30 tu vilifanyiwa kazi. Je, lini serikali inakwenda kukamilisha kazi hii ya vijiji 32 vilivyobaki? Namba mbili, swali langu namba mbili, Mheshimiwa Naibu Waziri atakuwa tayari mara tu baada ya bunge hili kuambatana nami kwenda kufanya ziara ndani ya jimbo langu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kumjibu Mheshimiwa Kunambi maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba kukiri mbele ya bunge lako kwamba kweli ule mkakati ulipofanyika mara ya kwanza, yani ile program ya LSTP, ulipita katika vijiji 32 ndani ya halmashauri ya Mlimba ambayo ina vijiji 62. Nataka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tutakapokuwa tumeshatenga pesa basi tutakwenda kwa ajili ya kumalizia vijiji hivyo vilivyobakia, kwa sababu programu hii ilikuwa ni kubwa sana. Lakini la pili, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya bunge kuisha tutakwenda pamoja katika halmashauri yake ili kwenda kujadili sio tu matatizo haya ya mipango ya matumizi bora ya ardhi, lakini pia na kutatua kero nyingine zinazoendelea katika maeneo ya matumizi ya ardhi.